Nini hapa?
Nafanya nini hapa?
Wewe ni mwizi.
Mwizi ni wewe.
Jamani mwizi, mwizi. Wewe kuwa wewe. Unafanya nini? Unafanya wewe.
Wewe unajikuta mimi hapa unanibeba. Nione kila siku.
Wewe si mwizi, utanijua.
Sikiza nikwambie, leo utaniambia wewe ni nani na unafanya nini hapa kwenye nyumba za watu? Nataka kuiba au? Sikiza nikwambie, leo utanitambua mimi ni nani. Mwizi mkubwa wewe.
Kelele za nini hapo?
Mwizi huyu.
Tulieni! Yaani hata hatua 10 sijamaliza nasikia kelele mwizi mwizi. Kumbe ndio nyinyi mmekunjana. Niambieni kumezidi nini?
Mr. Mwani, huyu ni mwizi. Namjua, nimesoma naye tangu shule ya msingi. Na alikuwa ni mwizi, anatuibia penseli zetu na vifutio vyetu.
We koma. Mr. Mwani huyu ni mwizi. Huyu dada ni mwizi. Anaiba hadi mabwana za watu. Kanibia boyfriend zangu watatu.
We, sijakuibia boyfriend zako. Wewe ndio ulikuwa unaingilia mahusiano yangu. Mwizi mkubwa wewe.
Mr. Mwani niamini mimi. Naomba umpe taarifa hata mkeo. Umpe tahadhari huyu dada ni mwizi.
Malaya mkubwa wewe.
Mtu sasa unasemaje mpaka niue?
Niue, jaribu. Wewe.
Tulieni! Wewe unaweza kuniambia kwa nini uko hapa?
Si umenipangisha hapa?
Amenipangisha mimi.
Na document ninazo.
Mimi pia ninazo.
Nenda kalete dokumenti zako. Mawe.
Nini?
Kuna makosa ambayo tumeyafanya kama kampuni.
Mmefanya nini tena?
Tumewapangisha nyinyi nyote wawili katika hiki chumba kimoja.
Nini?
Oh.
Yaani upangisha pamoja na huyu?
Bado hujashangaa.
Kuna makosa ya kiofisi. Mimi kama Mr. Mwani naombeni mniwie radhi.
Mr. Mwani, kwa mimi binafsi nimekusamehe. Lakini swala la mimi kukaa na huyu, naomba tu hiki kinyago kitoke ndani ya chumba changu.
We Kibwengo, hiki chumba ni changu. Naomba uondoke uniachie chumba changu.
Wewe Kibwengo, naomba achie chumba changu. Wewe uogopi? Hivi si wewe ndio ulionikuta mimi napanga kila kitu? Au mwenzangu siku hizi umekuwa kipofu?
Oh. Kumbe shida ni hiyo muda wazimu. Basi hamna wasiwasi.
Mmeshamaliza ugomvi wenu wa kijinga? Nilikuwa nawasiliana na ofisi, Hakuna chumba chochote ambacho kipo wazi mpaka sasa. Hivyo mtalazimika kuishi pamoja kwa muda wa miezi 8.
Mr. Mwani, nachoomba mimi ni wewe arudishiwe pesa yake.
Yes.
Mbona kitu simple tu.
Najaribu kuwasiliana na ofisi. Kwa bahati mbaya hakuna yoyote kati yenu atakaweza kurudishiwa hizo pesa.
Kivipi? Mimi nimepanga hiki chumba nije kukaa hapa. Nimekuja nimekuta hii kinyago hapa kwa bahati mbaya. Naomba urudishie kodi yake na endelee kuwa kwenye chumba changu. He?
Mr. Mwani, anachomaanisha ni arudishiwe kodi yake.
Kampuni inaomba radhi sana. Mtalazimika kuishi pamoja kwa muda wa miezi 8. Japo kuna ofa.
Labda kumwekea hiyo chizi sumu.
Mtaishi kwa punguzo la 60%. Kodi mliolipa ni ya miezi 3. Kwa hivyo badala ya miezi 3 itaishi mpaka miezi 8. Tutatoa ofa ya punguzo kwa nusu mwezi wa mwezi wa mwisho ambao ni mwezi wa 8. Badala kwamba mnalipa 100,000 kila mwezi, mtalazimika kulipa shilingi 40,000. Mnaonaje? Hii imekaa vema. Mimi au ofisi hatuna njia nyingine mbadala.
Wewe.
Nini?
Hebu achana na nguo zangu. Sikiliza, mpaka wako ni huu hapo na kwangu ni huu. Sasa nikuone unakuja kwenye mpaka wangu, mwizi mkubwa wewe.
Sawa, hamna shida.
Sana tuone. Sentimita 72. Ina maana moja 36 na mwingine 36.
Okay.
Sasa nione unavuka kwenye mpaka wangu.
Kumbe una wazimu.
Yaani kweli Mungu akiamua kukupa majaribu ndo kama haya. Hivi usanitafutia kumuua mimi jamani?
Na dawa yako ni hii moja tu, ipo jikoni. Je, niache nini?
Sikiliza nikwambie.
Marufuku kukalia shuka langu. Umenielewa? Na hili shuka nimepewa na mtu muhimu sana zawadi, ambaye sitaki hata usikie harufu yake.
Kwa shuka gani? Shuka yenyewe baya haifai hata kwa tambara.
Sawa. Hakuna shida.
Natia huruma.
Wewe. Wewe.
Embe. Nini?
Siwezi nikagusana na wewe na shuka hilo ambayo hata si ajabu umeiba hata pamoja na mume wa mtu.
Kaa chini.
Nini wewe?
Nini nia?
Wewe sikiliza, wewe Ayana. Wewe Sitaki uguse kitu changu.
Hivi una nini wewe?
Na mimi sitaki kugusa kitu chako. Nadhani umenielewa.
Hivi una wazimu eh? Unanitafuta? Nasikia. Kitanda ni hiki kimoja tu. Tubeti. Tupeane zamu za kulala. Leo nikilala mimi, kesho unalala wewe, upo?
Hilo hapana. Yes. Nina wazo. Toa kiuno hicho. Isha.
Mimi kitu mingine sijui ikoje.
Sasa nione ulivyo mlalavi ukafika kwenye mpaka wangu, utaona cha mtema kuni.
Naomba usibeti.